Bwera.
Ndio bwana,
Kuna habari gani?
umesikia tuhuma hizo
Unatakiwa ulipe bilioni 10.
bilioni 10, milioni 10,000 tunaongea Ahmed Ally.
Eh,
Kwanza habari hii muipokea vipi?
Kwanza kabisa tungeanza na mambo ya msingi yanayohusiana na Simba Sports Club ambayo kwa sasa tunajiandaa na safari ya kwenda Algeria
Sawa.
ndio. Lini safari?
na tunataraji kuondoka alfajiri ya tarehe 4, kwa maana usiku wa kuamkia kesho, na msafara wa wachezaji wasiopungua 22.
Mhm.
Safari itakuwa ni kupitia Uturuki na baada ya hapo tutaingia Algiers, na kutoka Algiers tutachukua ndege nyingine kwa kuelekea Constantine ambako ndiko mchezo wetu ulipo. Tayari timu ya kwanza imeshatangulia nchini Algeria kwa ajili ya kwenda kuweka mipango sawa sawa, ili mradi Simba Sports Club ikifika huko mambo yawe mazuri. Maandalizi yanakwenda vizuri ya kiufundi chini ya mwalimu Fadlu. Mara baada ya mchezo wetu dhidi ya Bravos, tukaingia moja kwa moja kambini na kuanza programu ya mazoezi kuelekea mchezo wetu huu wa pili wa kombe la shirikisho.
Ndio.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri na kila mchezaji yupo katika utimamu mkubwa wa kiafya na kimwili, na hii ni ishara nzuri kuelekea mchezo wetu wa pili dhidi ya CS Constantine.
Kwa timu inaondoka kesho alfajiri.
Naam, kesho alfajiri saa 9 alasiri, saa
Na
Kwadi yote au kuna watu
9 alfajiri.
kuna wachezaji wote ambao watakosekana kwenye safari hii, hata wale
wacha...
Ya, tunaondoka
kikosi cha kwanza?
na wachezaji 22. Maana yake ni kwamba wachezaji 8 wanasalia, na hawa ambao wanasalia ni kwa sababu za kiufundi za mwalimu. Katika wale wa kikosi cha kwanza wote wako safarini, na wanaobakia kwa haraka haraka tu kwa sasa siwezi kuwataja, maana mpaka mazoezi ya mwisho ya leo ndiyo mwalimu atatoa orodha ya wachezaji wanaobaki na wanaosafiri.
Sawa, hiyo ni kwa safari ya Algeria. Wapinzani wenu tunajua mnawajua. Pressure ipo kwa namna gani upande wenu, kwa sababu ni mchezo ambao tunajua Waarabu walivyo na nyinyi ni wazoefu eneo hilo, lakini bado mashindano haya ukubwa wake na umuhimu wake unajua. Simba unaona ikienda kupata kufanya vizuri zaidi kule.
Ya, pressure ni kubwa kwa sababu tunacheza na timu ambayo tunalingana nayo alama na tunacheza na kinara wa kundi letu, mshindi katika mchezo wa tarehe 8 kati ya Simba ama Constantine au matokeo yote yale yatakwenda kuathiri msimamo wa kundi letu. Kwa hiyo pressure iko hapo. Simba tunahitaji kuwa vinara wa kundi hili kupitia mchezo huu wa pili, na Constantine vile vile anahitaji kuwa kinara kupitia mchezo huu wa kundi hili. Kwa hiyo ni mchezo mgumu. Sisi kama Simba tumejiwekea malengo makuu mawili. Lengo la kwanza ni kupata ushindi katika mchezo huo, japo tunaelewa wazi ugumu wa kupata ushindi katika mchezo kama huu katika ardhi ngumu ya Kiarabu, katika mchezo mgumu wa mpinzani aina ya Constantine. Lakini malengo yetu ya pili, kama ngoma itakuwa ngumu sana, basi tusiwafunge na wasitufunge, kwa maana tuambulie walau sare, itakuwa imetutosha kabisa kuja kumaliza kazi katika mchezo wa tatu wa tarehe 15 utakaopigwa hapa Benjamin Mkapa
Sawa, hayo ni kwa upande sasa wa timu na tumeona inaondoka, na sisi tuwatakie safari njema.
Mhm.
Ushindi ni muhimu, alama 6 zitawaweka katika eneo nzuri, pressure itaondoka, na tunajua sifa ya Simba kwa Mkapa, tunaamini mtafanya vizuri. Lakini Ahmed, kuna kitu kimeibuka hapa na tuko na wewe live hapa, si vibaya ukatupitisha hapo.
inshallah.
Tuhuma zimekufikia, barua imekufikia ya kudaiwa bilioni 10 kwa yale ambayo uliyaongea kuhusu timu pinzani na wachezaji wake.
Ya, nikiri tu kwamba nimepokea hiyo barua, lakini sintokuwa na mengi ya kuzungumza kwa sababu hiyo ni jambo la kisheria. Mpaka nitakapopata mwongozo wa kisheria nitakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuzungumza kuhusiana na jambo hilo, lakini nachoweza kuthibitisha tu ya kwamba ni kweli nimepokea barua, lakini kuweza kuzungumzia in details hilo kwa sasa sipo kwenye nafasi hiyo.
Sawa.
Sawa, sisi tukushukuru kwa kuungana na sisi na tuwatakie safari njema, na tunaamini mtawapa wana Msimbazi furaha ambayo wanaita toka kwenu.
Mm.
Asante sana.
Shukrani.
Asante.